Staying in the counties, over 2,000 residents of Kapkelelwa, that's in Baringo County, have been left without a water source after their source of the precious commodity was contaminated by raw sewer.
Kapkelelwa residents in Baringo County are grappling with health complications and losses after the water source was contaminated by raw sewer.
There is white precipitate kwa maji, kwa mto. Kuna hizi mambo na white ikiwa kwa maji inakuwa ni black. Ikiwa kama imekauka ni white. So then we raise the issue to the concerned na watu wameathirika, wagonjwa wako wengi.
Ni nini sasa kinaendelea kweli? Ukiangalia maji unakuta vitu vingine inakaa hivi. Mpaka hata siwezi beba nini maji ya 10 liters.
The source of contamination is still unknown. Residents have suffered losses with waterborne diseases becoming prevalent. A number of them have reported stomach problems, as others say the problem is making their bones weak.
Mimi nilikuwa nalala tu na nikasema sikuli dawa tena, wacha nikae, nilikuwa nalia tu kwa nyumba.
The water contamination has also crippled the education system in the area.
Kuna kiwango ya juu sana ya watoto kuwa absent kutokana na matatizo maradhi sana sana ya tumbo, wengine kuumwa na kichwa baada ya kutumia maji.
Nikilala asubuhi ni mpaka saa 12 hakuna kitu mimi nakula, na wanafunzi wananingojea niende niwafunze.
The Water Resource Management Authority has taken water samples but declined to speak to the media, saying that they will reveal what is going on after doing further investigations. The residents are now appealing to the government to urgently intervene to curb the water contamination problem. Shamsa Abdulkadir, NTV.